بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Sarih Sunna للإمام الطبري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulimalizia katika kikao kilichopita kusoma sharh ya utangulizi wa mwandishi rahimahullah. Tutaendelea pale tulipoachia. يقول المصنف رحمه الله تعالى: يقول الله عز وجل في محكم كتابه لنبيه صلى الله عليه وسلم: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. وقال له ولأتباعه رضوان الله عليهم: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وقال: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وقال تعالى ذكره: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Aya zote hizi insha Allah taala polepole tutazisoma katika sharh biidhnillah. يقول الشارح حفظه الله: هذه الآيات أمر الله فيها بالصبر والتحمل. Hizi aya alizozitaja المصنف رحمه الله، Allah subhanahu wa ta'ala amrisha kuwa watu wawe na subra na kadhalika kutahammal, kustahamili mambo. Allah ta'ala وجه الخطاب إلى نبيه عليه الصلاة والسلام، وهو خطاب له ولأمته وللدعاة من بعده. Allah subhanahu wa ta'ala akaelekeza mazungumzo yake kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na mazungumzo haya aelekezewa mtume sallallahu alayhi wasallam Na kadhalika umma wake na walinganizi watakaokuja baada yake, kwa sababu njia ya ulinganizi ina mitihani kuanzia mitume wa Allah, na kila anayeifuata njia hii ni lazima atapata mitihani, kwa sababu afuata njia ile ile waliopitia mitume wa Allah, ambayo katika njia hiyo walipata mitihani. Kwa ikiwa wao walipata mitihani na walinganizi baada yao pia, maadamu wafuata njia zile, basi ni kama alivyomwambia Waraqa ibn Naufal, alivyomwambia Mtume sallam, ma jaa ahadun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hakuna yeyote ambaye atakuja na mfano wa yale uliyokuja nayo wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Kwa hili jambo awe tayari mlinganizi kupambana nalo na subra na kustahimili yale atakayomkabili katika njia hii da'wa. Na ndio ukaona wengine wetu tumekosa hii subra, mpaka mtu akawacha ile njia ya sawa ya ulinganizi, ikawa ulinganizi wake ni kutizama kipi kinachowafurahisha watu. Ikiwa kuna jambo la wafurahisha watu basi ataliweka, ikiwa hili jambo litawaudhi watu basi atajiepusha nalo. Ukaona da'wa yatembea kulingana na raghabat za watu, kulingana na watu wanavyotaka. Wakiwa wataka jambo fulani atalifanya, hawalitaki lile la haki atalinyamazia, wa hakadha. Yote ni kwa sababu jambo la da'wa lahitaji subra, tena subra ya hali ya juu sana, hasa katika sehemu ambayo ilmu ni chache na maadui wa da'wa ya ahli sunna ni wengi, mitihani huwa mingi zaidi. Qala subhanahu fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, basi subiri kama walivyosubiri mitume wenye ustahamilivu mkubwa, mitume ambao walikuwa na ustahamilivu mkubwa, ulul azm. Hadhihi tasliyatun linnabii sallallahu alayhi wasallam wa amrun lahu biliqtida'i bi ulil azmi. Hili ni pumbazo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, apumbazwa nalo na Mola wake kwa ile mitihani iliyokuwa ikimpata katika da'wa, na ni amri vile vile ya yeye kuwaiga mitume waliokuwa na ustahimilivu mkubwa. Wa ulul azmi khamsatun wa hum almadhkuruna fi ayatayn, na hawa ulul azmi katika mitume ni watano waliotajwa katika aya mbili. Fi ayati al-ahzab, katika aya suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idh akhadhna minan nabiyyin mithaqahum, na tulipochukua ahadi kwa manabii, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, na kwako wewe na Nuh na Ibrahim na Isa ibn Maryam. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tulichukua kwao hao ahadi ngumu sana. Wal ayatu thaniya fi surati Shura, na aya ya pili iko katika surat Shura, suratu Shura. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha, amekuamrisheni dini ile ile aliyomuhusia Nuh. Walladhi awhayna ilayka, na tuliyokufunulia wewe Teremshia wewe. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na tuliohusia Ibrahim na Musa na Isa, an aqimu ad-din wala tatafarraqu fi, kwamba kamateni dini wala msifarikiane kwayo. Haulai ulul azmi al-khamsa, hawa ndio mitume watano wanaojulikana kama ulul azmi, mitume waliokuwa na ustahimilivu mkubwa sana. Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad alayhim salatu wassalam, hawa mitume watano. Wallahu ta'ala ya'muru nabiyahu bi an yata'assa bi ulil azmi, na Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam awaige na kuwafuata mitume hao waliokuwa na subra na ustahimilivu mkubwa. Qala ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, basi subiri kama walivyosubiri mitume wenye ustahimilivu mkubwa, ulul azmi. وقال له ولأتباعه رضوان الله عليهم, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia tena mtume wake sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani kuwa mtaingia hivi hivi peponi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, bila ya kukujieni kama yaliyowajia wale waliokuwa nao waliopita kabla yenu. Massathumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu, iliwapata shida na madhara na wakatetemeshwa sana. Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, hata mtume na walioamini pamoja na yeye wakasema lini nusra ya Allah itakuja? Ala inna nasrallahi qarib, jueni kuwa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Fallahu ta'ala yubayinu annahu la budda min al-ibtila'i wal-imtihan. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya tubainishia na kutuwekea wazi kuwa ni lazima kutakuwa na mitihani, ni lazima watu wataonjwa, na katika ile mitihani wallahi Allah atawapambanua wengi ambao watu walikuwa hawawajui. Mtihani waweza kuja, kuna watu ambao hukuwadhania vile walivyo ndivyo walivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa hakuna mwenye kujua ghaib isipokuwa yeye peke yake, lakini akataja kuwa hii mitihani anapoileta huileta ili wakweli wawajue wale wasiokuwa wakweli. Wama kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib, wala hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuonyesha nyinyi ghaib, lakini akileta ule mtihani ndio mkabainikiwa mkajua kuwa huyu ni mkweli na huyu ni mwongo. Kwa hii mitihani inayokuja leo, kama leo mitihani inayopiga da'wa salafia mingi sana, Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa sana ndani yake. Nasallallahu athabata ala alhaq. Ana hikma kubwa sana ndani yake. Atakayefuata njia isiyokuwa ya haki aweza kupinda na kwenda mahali pabaya sana, waliyadhu billah. Katika zama kama hizi atakikana Muislamu na mtu wa sunna amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat katika haki. Mitihani imekuwa ni mengi sana, na mitihani inapokuja na fitna inapokuja hupambanua baina ya watu, wakajulikana wa kweli, na yale yaliyofichika kwa watu yataonekana mengi tu.
Pengine kuna watu walikuwa na mambo yao wameyaficha katika nyoyo zao, lakini ikaja fitna ikawa ni sababu ya kuweka mambo wazi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake. Kwa hiyo fitna inaposhuka kuna khairi ndani yake, Allah ndiye anayejua, na kuna hikma ndani yake, Allah ndiye anayejua. Na ni lazima mtihani itakuja, na ni lazima fitna zitakuja, zitawakabili watu wa haki. Kwa hivyo Allah abainisha katika hii aya kuwa lazima kutakuja na mitihani. Am hasibtum man tadkhulul janna ay biduni imtihanin wa ibtila, hivi mwadhania mtaingia tu peponi hivi hivi bila ya kupewa mitihani, bila ya kuonjwa? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, bila ya kukujieni kama yaliyowajia wale waliopita kabla yenu. Madha hasala lahum, walipatwa na nini? Massathumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu, iliwapata shida na madhara na wakatetemeshwa sana. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka mtume pamoja na wale walioamini pamoja naye wakasema lini nusra ya Allah itakuja? Ala inna nasrallahi qarib. Famin shiddati albala walimtihan istabta'u an-nasr, ile balaa ilikuwa kubwa mno na dhiki na mtihani. Wallahi yaweza kuja fitna ikatia dhiki, ikatia mtihani, ikakusukuma, ikakutia dhiki katika moyo wako, hadi ikawa mata nasrullah, mpaka kufikia kusema lini itakuja nusra ya Allah. Qala Allah ta'ala ala inna nasrallahi qarib, jueni kuwa nusra ya Allah ipo karibu. وكما في قوله تعالى حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا, hata mitume walipokata tamaa na wakaona kuwa wamekadhibishwa au wamekanushwa kabisa, hapo ikawajia nusra yetu. Hapo ndio nusra ikaja. Qala rabbi inni maghlubun fantasir, nishashindwa mimi ya Rabbi, kwisha, sina tena njia, ni nusuru, na Allah akamnusuru. قال وفيها قراءتان، القراءة الأولى بالتشديد أي كذبوا من قبل أتباعهم وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا. كنا قراءة وشدة، يعني watu wao wamewakadhibisha. القراءة الثانية بالتخفيف كما في قراءة حفص، ambao sisi ndio tusoma Hafs, أي كذبوا من قبل أنفسهم, هنا wamekadhibishwa na kukanushwa katika nafsi zao, waona kuwa tayari sisi kwisha tumekadhibishwa, ili waliona katika nafsi zao wao. Wa asahhu ma qila fi ma'na al-aya, qawli sahihi zaidi katika maana ya aya, hatta idha stayasa ar-rusul ay istabta'u an-nasr min shiddati al-bala, wakaona nusra imechelewa kwa ajili ya balaa nyingi inayowapata, wamepatwa na mitihani mpaka wakaona nusra imechelewa. Wadhannu annahum qad kudhibu min qibali anfusihim, wakadhania kuwa washakadhibishwa katika nafsi zao. Wadhalika min shiddati almihani wa sunufi albala, na hii ni kwa sababu ya mitihani mengi iliyowapata. Sasa ikiwa mitume wapatwa na haya, nao ni wabora wa mitume, ni wabora katika wanadamu, na hupatwa na mitihani na misukosuko mpaka ikawa hali ni kama hiyo, mpaka wakaona nusra bado imechelewa. Na wao ni mitume wa Allah ambao ni dhirwa na ni uswa katika sabr waliokuwa nayo. Falmaana Annahum dhannu annahum qad kudhibu min qibali anfusihim la min qibali Allah, yani wao wamedhania kuwa wamekanushwa katika nafsi zao, wala hawakudhania kuwa Allah ndiyo aliyewakanusha, la, hilo hawakulidhania. Liannahum istabta'u an-nasr, sababu waliona nusra imechelewa. ولهذا أنكرت عائشة ذلك لما سألها عروة قالت معاذ الله لم تكن الرسل تظن ذلك بربها، أخرجه البخاري. Hawakuwa na dhanna mbaya na Mola wao mitume, la, bali hili ni jambo ambalo lilikuwa katika nafsi zao, kuwa tayari tumekanushwa na watu wetu ndani ya nafsi zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru katika hali kama hii. Jaahum nasruna fanujjiya man nasha wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Kwa hivyo hizi aya na nyingine ambazo tutakuja kuzisoma, zote hizi zatuhimiza kuwa na subra katika da'wa, na hili ni jambo ambalo yoyote aliyeamua kuifuata hii njia awe tayari kuwa awe na subra katika da'wa, kuanzia katika kutafuta ilmu. Kutafuta ilmu kutaka subra, si kila mtu aweza. Kuna wengine watafika katikati, wataona ni njia ndefu, watakata tamaa, wawache. Kisha baada ya kubeba ile ilmu sasa kuifikisha ile ilmu kwa subra, kwa sababu ilmu unapoifundisha ni kuwa wafundisha watu haki, na sio watu wote ambao watakaoikubali haki. Wako watu wa batil watakaoipinga ile haki, na wanapoipinga ile haki watu wa batil, basi ndio mitihani itakapoanza. Ni ima uendelee na haki uliyoibeba ama uache. Lakini Allah atuhimiza kuwa na nini? Na subra katika njia hii. Wallahu almusta'an. أسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.